Ujumbe wetu ni sadaka kama ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka kama ukumbusho mbele za Mungu. Wiki ya pili sasa tulijifunza, leo wiki ya tatu tuone mambo machache tukirejea kile ambacho tulijifunza kutoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, kwamba wakati Kornelio anaomba na kumtolea Mungu sadaka nyingi, malaika alishuka na kumpasha habari ya kwamba sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Tukaona kutoka katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Kutoka, namna ambavyo sadaka ilipokuwa ikitolewa katika madhabahu ilikuwa inapokelewa na kuwekwa kama ukumbusho. Ukumbusho nini kitokee? Kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo anakumbuka ya kwamba sadaka hii ni ya fulani, na kwa sababu hiyo anastahili na anapaswa afanyiwe jambo. Haleluya. Tuliona kwa mifano ya kutosha, na hiyo inatupa umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka. Mtumishi wa Mungu Nabii Hezekia alipokuwa amepita kwenye wakati mgumu na anakaribia kufa, alikumbuka namna ambavyo amemtumikia Mungu, alivyokuwa amejitoa dhabihu mbele za Bwana, akaenda mbele za Mungu kuomba na kumwambia Mungu, kumbuka nilivyoenda vema mbele zako. Kimsingi alikuwa anamkumbusha namna ambavyo amemtumikia kama dhabihu na ambavyo amemtolea sadaka za kutosha kwenye utumishi wake. Biblia inasema Mungu aliahirisha kifo cha Hezekia na akampa bonus ya kuishi maisha ya miaka 15 zaidi. Haleluya. Sasa nisome pamoja nawe kutoka kitabu cha Mathayo. Imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Amen. Wakaenda zao kwa njia nyingine. Sasa mistari yetu ya kuangalia ni ule mstari wa 11. Kutoka kwenye mstari wa 11 maandiko yanasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Amen. Habari hii tumeisoma na kwenye ule usiku wa mkesha wa Krismasi. Habari ya kuzaliwa kwa Yesu ni habari nzuri sana, ina masomo mengi, ina ujumbe mwingi, lakini nataka kwa sehemu tujifunze sadaka kama ukumbusho mbele za Mungu. Amen. Mamajusi wamekwisha kuongozwa na ile nyota, wanafika mpaka mahali ambapo Yesu alikwisha kuzaliwa na amelazwa. Nyota iliposimama pale wakabaini, aha, kumbe Yesu yupo huku ndani. Wakaingia. Biblia inasema walipoingia wakamuona mtoto. Au nirudie? Haleluya. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Walipoingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na mamaye. Mimi najifunza kwa ufunuo huu, interest yao ilikuwa ni mtoto, na ndiyo iliyowatoa mashariki ya mbali, wanakwenda kumsujudia. Kwa hiyo hata wakati wanaingia pale ndani, wa kwanza kumuona ilikuwa ni mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wa kwanza kumuona ilikuwa ni mtoto, ilikuwa ni mfalme pamoja na mama yake Mariamu. Wa kwanza kumuona ilikuwa ni mtoto ambaye ndiye mfalme aliyezaliwa, na kisha Mariamu mamaye. Amina. Tunapoingia katika nyumba ya Bwana, wa kwanza kumuona ni Yesu, na ndiye ambaye tumekuja kumsujudia, ndiye ambaye tumekuja kumwabudu. Wa pili kumuona ni mchungaji kiongozi ambaye alikuwa na jukumu, ana jukumu la kutulea na kututunza sisi, lakini wa kwanza kumuona, the main focus ni Yesu. Haleluya. Hii inatufundisha kuna watu huingia kanisani wakiwa na malengo mbalimbali. Hawa walitoka mbali, nia yao, lengo lao, wanakwenda kumsujudia Bwana Yesu, kwa maana wameiona nyota yake, kwa maana wameuona uweza wake, kwa maana wameziona nguvu zake, kwa maana wameona ukuu wake. Haleluya. Kadri ile ile ambavyo Mungu amejifunua kwetu, tumeuona ukuu wake, tumeuona uweza wake, tumeona mamlaka yake. Tunapoingia nyumbani mwa Bwana, let our focus be Jesus. Haleluya. Nia yetu, umadhubuti wetu, kiu yetu iwe kwanza kumwona Yesu. Na hawa watu walitoka mbali wakiwa wanafahamu kwamba wakati wowote unapokwenda kumwona mfalme usiende mikono mitupu. Na hiyo ndio essence ya kuja ibadani. Tunapokuja kumwabudu Mungu ambaye ndiye mfalme Yesu, hatupaswi kuja mikono mitupu. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo wakafanya matakwa ya kiibada walipomwona Yesu. Biblia inasema wakamsujudia. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka kumsujudia, ambao ni ishara ya ibada ya kumwabudu. Na walipokwisha kufanya hayo, wakafungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Ndicho tunachokifanya tukija kwenye ibada, tunamuona Yesu, na tunapomwabudu tunamtolea sadaka zetu. Amen. Anapozipokea, kama inavyosema kwenye Kutoka sura ya 30 mstari wa 16, zikifika kwenye madhabahu ya Bwana zinakuwa kumbukumbu machoni pake. Anakumbuka nini? Mungu akitaka kutenda jambo kwa huyu Mtu wa ibada kwa kweli huwa anaangalia namna unavyomtumikia. Kwa maana kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kutoka juu kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mstari wa 12, Biblia inasema, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Mungu anakumbuka kuwapa ulinzi watu hawa ambao wanamfanyia ibada ya kumwabudu na kumtolea, kuwaondoa kwenye hatari iliyojificha. Hatari iliyojificha, walipewa maelekezo baada ya kuwa wamefika kwa nyumba ya mfalme Herode ya kwamba nao waende wakaulize sana habari ya mambo ya mtoto. Herode akiwaahidi ya kwamba na yeye anania akirudishiwa taarifa aende akamwabudu, aende akamsujudie. Kumbe nyuma ya ule utume, nyuma ya yale maagizo ambayo Herode alikuwa anawapa mamajusi, ilikuweko hila. Hila yenyewe ilikuwa ni ya kumwangamiza mtoto. Na asingeishia tu kwa ajili ya kumwangamiza mtoto, angeliwaangamiza na waleta taarifa. Kwa maana waleta taarifa kama wajumbe wangeendelea kusema na kusema na kusema ya kwamba mfalme amezaliwa, na ambalo lilikuwa ni chukizo machoni pa Herode. Sasa tunachojifunza, sadaka walizozitoa mamajusi zilikuwa ukumbusho kwa Mungu kiasi ambacho aliwakumbuka kuwatoa kwenye hatari ya mauti. Bwana akawaambia, akawatokea katika ndoto ili waondoke, na wanapoondoka wasirudi kwa njia ile ile, bali warudi kwa njia nyingine. Bwana akupe neema ya kuepushwa katika hatari zilizojificha katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kuepushwa katika hatari zilizojificha nyuma ya ile sera unayoitumikia, nyuma ya yule mfanyabiashara, nyuma ya yule mtu ambaye ameonyesha kukupenda sana, lakini nyuma yake iko hila. Bwana akupe uwezo uepuke hiyo hila kwa jina la Yesu. Uepuke kwa jina la Yesu. Na Bwana activate uwezo wako wa kusikia katika ndoto, maana watu hawa wakatokewa na Mungu katika ndoto. Mungu alipowatokea akawapa maelekezo yaliyo bayana yanayoweza kutekelezeka. Bwana akupe uwezo huo, namna ile unamtumikia kwa kumtolea sadaka. Bwana aweze kukupa uwezo wa kuwasiliana naye katika ndoto, activate uweze kunavigate kwenye ulimwengu wa roho, uyapokee mawasiliano na maelekezo ya Mungu, akutoe kwenye hatari iliyo mbele yako, tena akutoe kwa njia nyingine, sio kwa njia ulizozizoea. Bwana akutoe kwa njia nyingine katika jina la Yesu. Haleluya! Pokea wokovu wa Bwana kwa njia nyingine. Pokea ukombozi wa Bwana kwa njia nyingine. Pokea usaidizi wa Bwana kwa njia nyingine. Haleluya! Funika macho yako niombe. Wakati unafunika macho yako, hebu shika kwanza sadaka yako. Ikiwa umejiandaa kumtolea Mungu sadaka ya kwanza, hii ni sadaka ya kwanza na unaitoa kadri ambavyo umejiandaa. Tutatoa tena sadaka kwenye ibada kuu ambayo itaambatana, sadaka kwenye ibada kuu ndio itakayoambatana na zaka, ikiwa umekuja na zaka ama sadaka maalum, zile bahasha ambazo tuligawiwa kwa ajili ya maombi ya kufunga. Tunafunga na kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Hizo tutatoa kwenye ibada kuu. Haleluya. Basi shika sadaka yako nimwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika mkono wa huyu shujaa ameshika sadaka na imeandikwa, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kutoka juu kwako Baba wa mianga, na kwako hakuna kubadilika wala kugeuka wala kivuli cha kugeuka geuka. Sawa sawa na ilivyo inavyofanyika kumbukumbu sadaka inayotolewa kwenye madhabahu yako. Bwana, usigeuke kutokumbariki mtu huyo, Umbariki sawasawa na ufunuo huu, ukamwepushe na hatari iliyoko nyuma ya mpango wowote iliyojificha katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi utanyosha mkono wako kwenye chombo cha sadaka, mtolee Mungu. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.